Hii asante sana wanachama, nashukuru. Mimi sina mengi ya kuongea, mengi kaongea dada, bali nawaomba wanachama wa Simba mkate tiketi, mje uwanjani, muwe sehemu moja ya kuweka historia ya kuingia nusu fainali. La pili, nawaomba wanachama wenzangu, tunapokwenda pale uwanjani, Waarabu tunajua ni watu wa fujo na sisi ni watu wa ungwana. Kwa hiyo nawaomba wanachama wa Simba tuwe watulivu, sisi tushangilie, twende tukaone tunavyoingia nusu fainali, tushangaze umma wa Tanzania, hasa kwa wale wapinzani wetu wasiotutakia mema. Simba hii, asanteni sana.
Simba, sikia upande wa huko. Simba, nataka hadi wale majirani zetu pale wasikie. Simba, asanteni sana. Awali ya yote, na mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa hapa leo katika tawi hili la magari mapya. Kwanza hongereni sana kwa uzinduzi wenu, lakini pia niwashukuru sana waandishi wa habari, wanachama wa Simba Sports Club, viongozi wote, wanahamasa wetu mliohudhuria hapa. Kwa kweli kitendo hiki ni ishara kubwa ya kesho tunavuka. Hii tunavuka. Na hizi ndio habari zetu wana Simba. Sisi hatunaga jambo dogo. Sisi mambo yetu huwa tunaonesha kwa vitendo, na kama vitendo hivi vilivyotokea, na hivyo tunahamasishana kama walivyopita kusema wenzangu kwamba tukate tiketi kwa wingi ili tukaujaze uwanja na sio kuujaza uwanja kwa Waarabu. Kesho tunaoa. Sisi kina mama tumejipanga, tuna wiki mbili sasa katika harakati za kumuomba Mwenyezi Mungu ili kesho tuvuke, tuwang'oe Waarabu. Wakina mama hao mnaowaona, tunakesha siku zote hizi. Sasa hivi tuna wiki ya pili kama mnavyotuona. Kula sikukuu ya sita, leo tuna mfungo. Simba kuiombea timu yetu ili kesho tuwang'oe Waarabu. Hii tunavuka kweli, tunawathibitisha. Na ili tuvuke kwa hamasa zote, kateni tiketi twende tukaujaze uwanja. Baada ya kusema hayo, napenda kushukuru sana wanasimba mliojitokeza hapa, na Mwenyezi Mungu awajalie kesho tuamke salama, tufike uwanjani kama alivyotangulia zangu kusema, wale watu wana vurugu, na kama wana vurugu wataanzisha wale majirani zetu, tusifuatishe. Kesho matawi yote, angalia wanachama wenu, angalieni wanasports wenzetu ambao wataingia uwanjani. Mtu ukimuona ameshika chupa anataka kurusha kwenye uwanja, kamata mkono wake, weka chini. Sijui tunaelewana? Mtu wote anayetaka kututoa kwenye mchezo kwa njia yoyote, akishika vile vitu vya kuwashawasha moto, kamata mkono wake, weka chini. Tunataka amani na utulivu kwenye mechi ya kesho ili tuvuke salama. Hii tunavuka. Naomba kuwasilisha. Asanteni sana na wapenda wote. Karibuni kesho uwanja wa Taifa.
Simba umene, ujumbe umefika, bibi Simba umenena mama, bibi Simba umenena, bibi Simba umenena mama, bibi Simba umenena, bibi Simba umenena.
Fahamu Kiongozi wetu, jemedari wetu, mama yetu kipenzi Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa kama ni mwanamichezo namba moja, amekuwa akisapoti michezo katika nchi yetu.
Niko kwenye mkutano. Mtoto gani? Nimetumwa, mwambie nimetumwa na mwalimu wa taaluma naye.
Hivyo basi na sisi kina mama, kina dada, wadogo zetu wa kike kote nchini Tanzania, tunawaomba kesho tukaujaze uwanja wa Mkapa ili tuweze kuwapa nguvu wapambanaji wetu, wachezaji wetu waweze kupata moral ya kuweza kutupa ushindi na kutuwezesha kuvuka kutoka robo fainali kuelekea nusu fainali.
Nimeshampa. Nimetuma 70,000, ampe 20 na nauli ya pale basi. Nimetuma hela namba ya shule, lakini nani imeenda kwa mtaaluma message. Yaani namba ya shule. Ngoja nikupatie.
Naomba sana wanasimba, kama ilivyo kauli mbiu yetu ya Simba nguvu moja, basi nawaomba tukaionyeshe Simba nguvu moja kwa vitendo na sio kwa maneno. Ndugu zangu wana Simba, mechi hii ni ya kihistoria. Nawaomba wote twende tukatengeneze historia hii kwa pamoja. Hakuna mwanasimba yoyote ambaye anatakiwa kubaki nyumbani. Wanasimba wote twendeni tukaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa, huku tukiwashangilia wachezaji wetu kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 bila kujali tunashambuliwa ama tunashambulia. Tutakapowashangilia wachezaji wetu kwa moyo mmoja toka dakika ya kwanza mpaka ya kipenga kinapomalizika, wachezaji watakuwa na deni, wataona kweli wanachama na wapenzi wa Simba wamejitoa, na sisi tunatakiwa tuwalipie majasho yao na muda wao na kila kitu chao. Kama mnavyofahamu, wanasimba wengi wametoka nje ya mikoa ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tunawaomba wote, kama wenzetu waliotoka mikoani wameweza kuja kusupport wachezaji wetu, kwa nini sisi wana Dar es Salaam tushindwe? Kwa hiyo kesho tunawaomba wote tujitokeze, tukaujaze uwanja, tukatoe jasho letu kwa ajili ya wachezaji wetu. Namalizia kwa kusema hii tunavuka. Simba nguvu moja.